Rafiki yangu, nataka leo nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia. Je, una maumivu ya mapenzi? Je, umekata tamaa kabisa kwenye maisha? Je, umefikia hatua umeyachukia maisha ukasema ni bora kunywa sumu, bora kujinyonga, sina thamani kabisa? Au inawezekana imefikia ile hatua kwamba kwa sababu ya watoto wako umeshaona hakuna haja ya kuwathamini kwa sababu wameshapoteza ile thamani. Au inawezekana imefikia ile level ndoa yako inakoelekea siko. Mwenzi wako amebadilika, ameanza kutoka nje ya mahusiano, anakutukana, anakudharau, anakudhalilisha, anakuona ni kitu ambacho hakifai kabisa. Au inawezekana yale mapenzi, mahaba, mvuto, kukuthamini, kukujali, kukuhudumia kumeisha kabisa. Je, ni tatizo gani linaendelea kwenye maisha yako ya mahusiano? Je, umekosa ndoa mpaka sasa hivi unaelekea kuzeeka na umeshajiuliza, oh my God, what should I do? Nini nifanye? Nataka nikwambie kuna majawabu ya matatizo yako yote. Mapenzi ni dhana ambayo itategemea wewe utahitaji. Mapenzi unaweza kuyafanya ya kupigia magoti au wewe uyapigie magoti. Itategemea wewe utajicondition vipi. Mapenzi ya kukupigia magoti ni mapenzi ambayo wewe utayafanya mapenzi sio kipaumbele. Lakini mapenzi ya wewe kuyapigia magoti ni yale mapenzi ambayo unayaona kwamba bila wewe, bila yenyewe huwezi ukaishi. Mapenzi hayana nguvu kama wewe ulionayo. Mapenzi hayapaswi kukutawala. Mapenzi hayapaswi kukuendesha. Mwanadamu yote ili awe wa thamani kwenye maisha yako, lazima uwe tayari wewe kuwa bora kwanza, alafu mwingine aje kwenye maisha. Kuwa bora kwanza sio kusema wengine unawadharau, unawapuuza, unaona hawafai. Hapana, kwa sababu maandiko yanasema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo ubora utakaoweka kwako, thamani utakaoiweka kwako, uhuru utakaojiwekea kwako, mipaka utakayoiweka kwenye maisha yako, ndiyo na wewe utaweza kumwekea mpenzi wako. Kwa nini ndoa nyingi zinavunjika? Ni kwa sababu tunataka tuwe polisi wa wenzi wetu, tunataka tuwe mzigo wa wenzi wetu, tunataka tuwanyime amani, tuwanyime usalama. Tunahitaji tuanze kuwafuatilia, ingali wao walikuja peke yao duniani na sisi tulikuja peke yetu duniani. Tumekutana tu hapa, tutaachana pia. Kwa hiyo muda wako wa kuanza kupigania mwanadamu ambaye unahitaji kumlazimisha kwa lazima akupende, unapoteza muda. Mtu hatumlazimisha atupendi, mtu tunamvutia ili apambane kututumikia sisi. Mwanadamu yeyote unayemhitaji hapa duniani, hutakiwi kumfunga kamba kumvuta kwako. Unatakiwa tengeneza kitu, tengeneza thamani, tengeneza mipaka, tengeneza heshima kwenye maisha yako, alafu watu watakuja. Unahitaji uheshimike, lakini hutaki kujiheshimu. Unahitaji upendwe, hutaki kujipenda. Unahitaji uthaminike, hutaki kujithamini. Unahitaji ukubalike, hutaki kujikubali. Unahitaji uaminike, hutaki kujiamini. Unahitaji uwe mtu mkuu, hutaki kujiweka mtu mkuu. The way utakavyojiona, utakavyojifikiria, utakavyojinenea, utakavyojiwazia, ndivyo watu wengine watakuona. Ukianza kujiweka chini, utaonekana wa chini na utakanyagiwa. Ukianza kujiweka level za juu, utaanza kuvutia watu muhimu na kuwa wa thamani hapa duniani. Thamani yako unaitengeneza kwa mikono yako mwenyewe. Ubora wako unautengeneza kwa kinywa chako. Unanena nini? Unazungumza nini? Wakati gani? Muda gani? Saa gani? Na kwa nani? Unahitaji uvutie? Unahitaji uwe wa thamani hapa duniani? Unahitaji nini ambacho kinakusumbua? Ndoa yako ina changamoto. Ndoa yenye changamoto, simple tu solution ni kuanza kupunguza investment kama ulikuwa una invest sana. Ni kuacha kumnyima uhuru mwenzi wako kama ulikuwa unamnyima uhuru. Ni kuacha kuwa polisi kama ulikuwa polisi. Ni kuacha umbea na kutoa taarifa za ndani hata kama alikuwa haeleweki. The moment unapeleka taarifa nje, polisi, ndugu, jamaa, marafiki, ili wasuluhishe, lakini wanakuja kusuluhisha na mtu unayekaa naye yuko ndani ya ndoa, utafanyaje? Mtu yeyote unayemshtaki, na maana ameshakuwa maadui. Watu wengi hatujui. Unamshtaki kwa mama yako, baba yako, ndugu zako, jamaa zako, yule umeshamfanya adui. Mtu yeyote unayempeleka mahakamani au polisi au sehemu yoyote ya mashtaka, ina maana yule watu umeanza competition, kwamba mwezi mkakaa, mwezi kwa resolve ile conflict.
Conflict ya kwenye mahusiano lazima itatuliwe na watu wawili. Ukiona inatoka nje, jua itaharibika. Solution pekee ni ya kumtafuta professional, hata kama mimi au mtu yeyote tu yule mwenye professional, akutrain wewe, akusaidie wewe, alafu wewe utasaidia ndoa. Ndoa hatuwezi tukaisuluhisha kwa kutafuta pande mbili kuwakutanisha. Unapokuwa counselor ukaanza kukutanisha pande mbili, ina maana wewe una act kama ndugu jamaa marafiki. Kwa hiyo huwezi ukatatua tatizo, sababu kila mmoja atataka kuongea na kila mmoja atataka kushinda. Mwisho wa mwisho yale mahusiano yatavurugika tena. Kwa hizi ni situation ambazo lazima uzielewe. Je, una maumivu ya mapenzi, unatamani kujinyonga? Hapana, fikiria kwamba wewe ulikuja peke yako, utaondoka peke yako, lakini bado kuna mambo mengi ya kufanya zaidi ya mapenzi. Kumbuka mwili ni bora zaidi ya mavazi, lakini pia afya ni bora zaidi ya chakula. Kwa ukigundua hayo, kuna mambo kwenye maisha lazima uwe tayari usiyaruhusu. Kumbuka, kadri unavyotengeneza thamani yako na kujua utu wako na thamani yako, ndivyo unavyomfanya mtu yeyote aliyekuona hufai aanze kukupigania, aanze kukulilia, aanze kuona ni bora. Je, watoto wako wanapitia changamoto gani kwenye maisha? Je, umefanya mambo gani mpaka leo watoto wameharibika? Ni maneno gani unawatamkia? Ni namna gani unawahendo ili waweze kwenda kwenye hali ambayo inapendeza? Ni kauli gani unatumia? Ni vitu gani unawafundisha kipindi wanakuwa? Ni maelekezo gani na ni jinsi gani unatengeneza uhusiano wako wa karibu nao? Lazima jiulize hayo mambo ili uweze kutengeneza mazingira ya ukaribu na urafiki kwa watoto wako, lakini pia kuwafundisha vitu vya maana na kutowanenea maneno ya kuwalaani na kuwakatisha tamaa. Lakini pia nataka nikuulize, je, imefikia hatua wewe ni mtu ambaye hupati ndoa na unaenda kuzeeka? Simple tu. Tunapenda tunakopendwa. Tunaoa kwa kitu kilicho tayari. Tunavutia kitu kinakuja kwa kutengeneza thamani yetu. Mwanamke sio askari, mwanamke ni kivutio. Mwanaume ni askari, lazima atafute. Kwa hiyo lazima tujue sisi wanaume ni wawindaji, wanawake ni wawindwaji. Lakini sasa hivi baada ya research nimegundua wanawake wameanza kuwinda zaidi ya wanaume ili wapate ndoa kuliko wanavyowinda. Unapoomba upewe mume wa kuoa, mume lazima aombe apate mke wa kuoa, kwa sababu mke ndo ana jukumu, mume ndo ana jukumu la kuoa. Ndio maana unapojikuta unapambania ili uolewe, ndio unapopambania kuchukiwa. Mwanamke yoyote unayenisikiliza, anza kurudi nyuma pale ulipoonekana unapambania ndoa kwa lazima. Maisha yako hujaumbika kupambania, umeumbika kuvutia. Anza kutengeneza mwili wako, maisha yako, thamani yako, vaa vizuri, kula vizuri, lala vizuri, enjoy maisha. Maisha hapa duniani ni zaidi ya mapenzi. Mapenzi yapo, lakini lazima yaje kwa wakati mwafaka na kwa mazingira mazuri. Yanapokuumiza mapenzi, ina maana utateseka, utaugua magonjwa ya moyo, na mwisho wa mwisho Mungu atajitenga na wewe. Ni lini utaanza kumtanguliza Mungu kuliko mapenzi? Ni lini utaamini kwamba unaweza? Ni lini utaamini kwamba una thamani kuliko kitu chochote hapa duniani? Ni lini utaamini kwamba hakuna kitu chochote wewe usipokuwepo kitakuja kwako? Kwa hiyo chochote unachopitia, tatizo unalopitia, changamoto unazopitia, vikwazo unavyopitia, maumivu unayopitia, hali isiyofaa unayopitia ni matokeo ya wewe kutengeneza mvuto wa vile vitu vyote vibaya. Lakini kumbe unao uwezo wa kutengeneza vitu vizuri muda wote, saa yote, dakika yote, kwa kuongeza focus, kujiboresha, alafu ukavuta vitu vizuri. Maisha yako una uwezekano wa kupata chochote muda wote na kurudisha kitu chochote kilichokuacha, kilichokukimbia, kilichokupotezea thamani kwa kujua kanuni ya mvuto hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Usiache kututafuta, tutakufundisha, utaiva na utakuwa bora, watu wataanza kukuandama. Lakini pia unahitaji vitabu, unahitaji ushauri. Mimi nina uhakika 101% kwamba chochote kile kinachoharibu maisha yako kitaharibika mbele yako, lakini wewe lazima uwe thamani na uwe nyota inayong'ara hapa duniani. Umeumbika kutawala, kumiliki, kufanikiwa na kuwa mtu mkuu. Hujaumbika kunyenyekea, kuangamia, kusumbuka na kuishi maisha bila furaha hapa duniani. Naitwa Apostle. I love you so much. Thank you for watching.